Ili kufanya matambiko, mambo yanaharibika. Umetoa mbuzi sana, lakini bado mambo yanaharibika. Umetoa kuku sana, lakini mambo yameharibika. Umetoa watoto wako, lakini bado mambo ni mabaya na hali yako ni mbaya. Mwingine umeambiwa masharti ili mambo yaende vizuri, kila asubuhi uende kwenye shimo la choo uvute, alafu majamaa yanakwenda navuta yani kile kinyesi chote, harufu yote inaingia. Amepewa masharti magumu na mazito. Leo ninatangaza, ninazo habari njema, yupo Yesu anayeweza kuvunja mzigo mzito. Yesu anaweza kuvunja nira. Ametiwa mafuta na Bwana ili avunje nira. Anasema jitieni nira yangu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yeye ndiye anayeweza kukupa pumziko la kweli. Yeye ndiye sabato ya kweli. Maana ya sabato ni pumziko. Sabato sio ya juma, sabato ni pumziko.